Mbele yako nipo na mwenyekiti wa jukwaa la JUWAMU au jukwaa la wataalamu wa muziki kutoka katika kanisa letu la KKKT Tanzania. Mwenyekiti, karibu. Kwanza watu wangependa kufahamu kwa majina yako.
Asante. Jina langu ninaitwa Theodori Ngwembele. Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanamuziki KKKT, lakini ninatokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Asante sana. Mwenyekiti, tumeona mmekuwa na warsha na semina elekezi kwa ajili ya viongozi wapya ambao wapo kwenye hili jukwaa. Kwa ujumla, okay, semina hii mmeionaje kwa mwitikio wa viongozi, lakini pia kwa ajili ya yale maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa?
Asante. Kwa kweli semina hii imekuwa na mwamko mkubwa. Kwanza wajumbe wote ambao tulitarajia wafike wamefika. Tunao wale viongozi watano, kwa maana mwenyekiti na makamu wake, katibu na msaidizi wake na mtunza hazina wetu. Alafu tuna wajumbe wa kamati mbalimbali. Kwa hiyo jumla yetu inachukua wajumbe kama 20, tukiwa pia na mlezi wetu Baba Askofu Mbedule. Kwa hiyo watu wamejitokeza wote kwa kweli tuliotarajia, isipokuwa mmoja tu ndio amepata dharura, makamu mwenyekiti.
Asante sana. Mwenyekiti, jukwaa hili limekuwa likileta chachu sana katika kuhakikisha kwamba kanisa letu la Kiinjili linaweza kutunza ile asili ya mziki wake ambao ndio mziki haswa ambao unalibeba kanisa. Lakini kwa sasa hivi tumeona kumekuwa na wimbi la vijana wengi pengine kuona kwamba kuna namna fulani mziki huu wanauogopa, wanaona kama ni mgumu. Ulikuwa una wito gani kwa vijana ambao sasa hivi wanakutazama kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari? Una wito gani kwa vijana kuhusiana na muziki wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri?
Asante mtangazaji. Kwa kweli wito wangu kwa vijana hasa, maana ndio kanisa la sasa. Zamani tulizoea kusema vijana kanisa la kesho, lakini unakuta sasa ndio kanisa linawategemea vijana kwa sababu ni nguvu. Wito wangu ni kwamba tunahitaji kutunza utambulisho wetu katika muziki. Utambulisho wetu ni muziki sanifu, muziki sahihi. Sasa mara nyingi vijana wengi wamependa vitu rahisi. Yaani ukianza kumfundisha manoti haya anaanza kukimbia. Wanafikiri hizo mitunguo sio noti. Ni noti, isipokuwa labda mpangilio wake haujakaa vizuri. Kwa hiyo tunawahimiza sana waendelee kuchukua hatua. Wenye wanaopenda muziki wanaweza kwenda vyuoni kusoma wakapata elimu juu ya huu muziki ambao tunafundisha sasa, na wawe tayari kupokea ushauri tunaowashauri sisi, kwa sababu tumeshituka, lakini tumeshachelewa, kwa sababu kanisa tayari limeshaingiliwa na mapokeo mengi. Kwa hiyo na vijana kama watatuelewa, yani itakuwa ni rahisi sana kurudi kwenye identity yetu ambayo tunaiona kabisa tumeipoteza tayari. Na tunawasihi na kuwaombea kwamba wasikie ushauri, wabadilike, waone kabisa kwamba kuna mahali tumepotea, tumeanza kupenda vitu rahisi, kumbe kuna utambulisho wetu tunauacha, mapokeo yasitubebe. Huo ndio ushauri wangu hasa kwa vijana.
Asante sana mwenyekiti. Lakini pia swali la mwisho ni kwamba mwenyekiti, inawezekana kuna walimu ambao wapo kwenye sharika mitaa wanakiona chombo hiki pengine labda ni cha watu maalum, watu fulani ambao ndo wanaruhusiwa. Kuna vigezo gani au ni mtu gani ambaye anaruhusiwa kujiunga na jukwaa hili? Lakini pia je, watu wanaruhusiwa hata sasa kuweza kujiunga?
Kwa kweli lengo la jukwaa hili kubwa ni kuwaunganisha wanamuziki wote bila kujali viwango vya elimu yao kwenye muziki, ili mradi anajua kusoma na kuandika muziki, ili mradi yani hata kama hana certificate lakini anajua kusoma au anapiga chombo chochote, huyo tunamwona kwamba huyu ni kitu muhimu kwetu. Kwa hiyo tunahitaji wote, yeyote, hakuna kiingilio, ni kuingia ili tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba tunalirudisha kanisa upande wa uimbaji kwenye mstari wake. Kwa hiyo ni yeyote yule mwanamuziki yeyote yule wa kanisa, maana hatubebi tu ili mradi ametoka huko akatuletea mambo ya nje, lakini mwanamuziki wa kanisa awe ni mpigaji wa kinanda, tarumbeta, au anajua kufundisha kwaya, au anafanya nini, lakini ili mradi ni mwanamuziki, ni ana haki ya kuwa mwanachama wa JUWAMU.
Mwenyekiti, ni vijana wanasema za ndani kabisa kwamba mwaka huu kutakuwa na mkutano mkubwa sana ukihusisha walimu wote Walimu wote, na mkutano huu inasemekana kwamba pia unaweza ukafanyika hapa Morogoro kama mambo hayatabadilika.
Ndio.
Una wito gani, unawaambia nini yule mbe sasa hivi anakusikiliza na kutoka kwenye dayosisi yetu kwamba nini wanatakiwa wakifanya ili basi waweze kuwa na vigezo vya kuweza kushiriki kwenye huu mkutano?
Asante. Kwa kweli nadhani unajua mwamko huu umeanza mwaka jana tulipokuwa na mkutano pale Tanga. Mara sasa ulikuwa mkutano wa 4, huu wa mwaka huu utakuwa wa 5. Mikutano mitatu iliyopita tumefanyia Iringa na Dodoma. Wajumbe walikuwa wanafika 20, lakini mwaka huu wa jana wajumbe wamefika 100. Kwa hiyo tunatazamia mafuriko ya watu, ya wanamuziki wengi kuja mwaka huu. Na tukiwa Tanga tulipendekeza kwamba kongamano hili litafanyika Morogoro, na inawezekana tukafanyia kwenye kituo hiki hiki hapa cha CCT wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na wenyeji wa hapa sasa watumie hiyo fursa, maana tumeleta nyumbani kwao. Kama kuna mwalimu yote wa kwaya au mwanamuziki anapiga kinanda ibadani, anapiga kwaya matarumbeta, waje, maana tunakuwa na mafundisho mbalimbali na kuelekezana namna ya kuhudumu kwenye kanisa letu. Kwa hiyo tunawaalika sana wote, tena waone huo mwamko tumesogeza hapa, lakini pia na dayosisi zote za KKKT tunazialika kuhimiza walimu wote wanaofundisha muziki. Haijalishi unafundisha kwaya vijana, haijalishi unafundisha kwaya uinjilisti, ili mradi unajua muziki. Wewe njoo, usije ukafikiri ni mkutano wa ni jukwaa la wanamuziki wanaofundisha kwaya kuu. Ni vikundi vyote, ili mradi ni mwanamuziki. Tunamkaribisha sana, tunatazamia kuwa na mkutano mkubwa kwa kweli. Na nadhani kupitia vyombo vyetu vya habari watapata tangazo ni tarehe ngapi ambayo tutakuwa tumekubaliana kuifanya kwa mwaka huu.
Asante sana mwenyekiti. Basi mtazamaji wa KKKT Moro, hii ni fursa ya pekee sana kwa kila mwanamuziki, kila mwalimu, kila mtu ambaye anapenda kupiga chombo chote cha muziki. Hili ni jukwaa ambalo sasa mwaka huu linakwenda kukutanisha wanamuziki wote. Tafadhali usikose na waendelea kufuatilia KKKT Moro kwa ajili ya kuweza kujua tarehe na mwezi na muda ambapo mkutano huu utakwenda kufanyika. Asante sana mwenyekiti, Mungu akubariki.
Asante sana. Amina, nashukuru sana.
JUWAMU yetu izidi kusonga mbele.
Amina, amina.
Amina sana. Asante sana mtazamaji wa KKKT Moro, naitwa Smile.
Asante sana.